Napenda niwakaribishe katika ofisi za Shirika la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili SUUKI zilizopo Raskazoni. Karibuni sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana mchana wa leo. Tunapenda kutambulisha shirika letu la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili, kwa kifupi tunaita SUUKI au Swahili Cultural Heritage Foundations. Shirika la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lilianzishwa mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2019 na kisha kupata usajili wake kamili tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka huo huo wa 2019 kwa namba ya usajili 00 NGOs mkwaju R mkwaju 0714, na tuna uthibitisho wa kwamba shirika hili limesajiliwa kama ambavyo tunaona cheti halisi cha usajili. Makao makuu ya shirika hili yapo Tanga mjini mkoani Tanga na ofisi yake ipo mtaa wa Raskazoni, Ocean Drive, kata ya Central kama nilivyosema hapo awali. Shirika la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili SUUKI kama nilivyosema ni shirika ambalo sio la kiserikali, lina wanachama waanzilishi 7, wanachama wa kujiunga 300 na wanachama wa heshima 13. Kwa hiyo tuna jumla kuu ya wanachama 320 chini ya muasisi wake ndugu Joseph Andrew Gaspar. Kwa pamoja huku tukishirikiana na wadau mbalimbali wa mkoa wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga tumedhamiria kuufanya mkoa wa Tanga kuwa kitovu cha ustaarabu na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kudumisha lugha ya Kiswahili na utamaduni wa Mswahili. Shirika letu hili tunashirikiana na taasisi nyingine na wadau mbalimbali kama nilivyokwisha kusema hapo awali, na tumepata vibali mbalimbali kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa la kuthibitisha kwamba tunafanya kazi ya Kiswahili. Tuna kibali cha utambulisho wa shirika kutoka TAMISEMI, lakini pia shirika letu limekabidhiwa kibali cha kuanzisha klabu ya lugha ya Kiswahili katika shule za msingi na sekondari Tanzania bara. Lakini pia tuna cheti cha utambuzi ambacho cheti hiki kimetolewa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kutambua shirika la SUUKI kama washiriki wanaokuza na kuendeleza matumizi ya Kiswahili nchini. Kibali hiki tulikipata tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2020. Lakini pia tuna cheti cha utambuzi ambacho tumepewa na Baraza la Kiswahili la Taifa. Cheti hiki kinaonyesha tulikabidhiwa ama tulifungua kituo cha kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kituo chetu kiko katika maktaba ya mkoa wa Tanga. Vibali vyote hivyo kama nilivyokwisha kuonyesha vinaonyesha uhalali wa shirika letu kufanya kazi katika maeneo matatu: eneo la lugha, utamaduni na utalii. Kwa sasa hivi shirika letu la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili linatekeleza miradi mbalimbali kwa kuzingatia vibali ambavyo tumevipata kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa kwa maana ya BAKITA. Lakini tumepata pia kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia TAMISEMI. Kwa hiyo tunatekeleza miradi mbalimbali kuendana na vibali ambavyo tumevipata rasmi. Mradi wa kwanza, tuna mradi wa utalii wa utamaduni Tanga ambao tunauendesha kama shirika. Lakini mradi wa pili, tuna mradi wa elimu shuleni, lengo kubwa likiwa ni kuboresha ufaulu wa somo la Kiswahili. Lakini mradi wa tatu, tuna mradi wa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni. Kama tulivyoona, Baraza la Kiswahili la Taifa limeamini shirika letu la Urithi wa Utamaduni wa Kiswahili na tumepata kibali rasmi cha kuendesha mafunzo ya Kiswahili kwa wageni, na tayari tuna kituo kiko pale katika maktaba ya mkoa wa Tanga, tuna darasa letu pale, tunaendesha mafunzo hayo ya Kiswahili kwa wageni, lakini si kwa wageni peke yake, hata kwa wenyeji wanaohitaji umilisi wa lugha ya Kiswahili tunawakaribisha sana. Lakini nne, Tuna mradi wa mafunzo ya matumizi ya Kiswahili sanifu kwa wanahabari. Mafunzo haya huwa tunayatoa kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa, na tayari tulishatoa mafunzo haya mara moja katika mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kujenga umilisi kwa wanahabari ili waweze kuwasilisha taarifa vilivyo kupitia vyombo vya habari bila kupotosha au kutumia matumizi yasiyo sahihi ya lugha yetu ya Kiswahili. Na tayari tulishatoa mafunzo haya kwa wanahabari na bado tunaendelea kama shirika kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa. Tutaendelea kutoa mafunzo haya kwa wanahabari katika mikoa mingine. Tumeanza mkoani Tanga, tutaendelea katika mikoa mingine kama ambavyo shirika letu limepata vibali vya kuendesha shughuli zake Tanzania bara. Lakini tano, tuna mradi wa kituo cha sanaa na utamaduni Tanga. Lengo kubwa ni kuwajengea vijana wetu uwezo na kuona fursa zilizopo katika masuala ya sanaa, lakini vile vile katika masuala ya utamaduni. Lakini sita, tuna mradi wa utafiti hususani wa lugha zilizo katika hatari ya kupotea. Tumefanya utafiti na bado tunaendelea. Tulianza utafiti wa awali na tunaendelea katika lugha ya Kisegeju na Kidaiso. Ni lugha ambazo ziko katika hatari ya kupotea. Sisi kama shirika tumeona tufanye jitihada ili tuhakikishe kwamba vizazi vijavyo havikosi kufahamu juu ya lugha hizi mbili. Na mwisho tunao mradi wa makavazi ya Shaban Robert. Huu nao kama shirika tumeanza hatua za awali za kutekeleza. Kwa hiyo ni miradi ambayo shirika kwa sasa linatekeleza, limeanza kutekeleza na mengine linaendelea kutekeleza. Lengo kuu la shirika letu la utamaduni wa Kiswahili ni kuenzi, kutunza na kuendeleza lugha na utamaduni wa Kiswahili. Ndio lengo kuu la shirika letu. Kwa hiyo hili ni shirika pekee, hususan ukiangalia kwa malengo yake makuu ya shirika hili na uhalisia wa mabadiliko katika mifumo ya kijamii kwa maana ya kisiasa, uchumi na hasa matokeo hasi ya sayansi na teknolojia katika jamii yetu. Tumeona kwamba kuna kupuuzwa kwa utamaduni wetu sisi kama Waswahili. Leo hii Mswahili anaonekana ni kama mtu dhaifu, mtu asiyeamini katika imani thabiti, mshirikina, lakini kitu ambacho ni si sawa. Kwa hiyo sisi kama shirika tumekuja kuonyesha kwamba utamaduni na tamaduni zetu zilizopo ziendelee kuenziwa, zile ambazo tunaona zinafaa katika jamii. Kwa kuitambulisha jamii yetu Waswahili na lugha yao katika jamii ya kimataifa, lakini pia kuipa hadhi jamii hii kwa kuitambua na kuishi katika mifumo yao halisi ya kimaisha, kwa kuenzi, kutunza na kuendeleza lugha pamoja na utamaduni wetu.